Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku hizi bwana, hizi siku mbili design kama tunakuwa tunachelewa chelewa kidogo ku update watu. Na hii hapa hivi si makusudi, hapana, bali ni kutokana na mishemishe za hapa na pale, kidogo tulikuwa mbali. Kwa hiyo tunaombeni mtusamee, lakini kuanzia kesho Jumatatu nadhani mambo yatakuwa kama kawaida. Kwa hiyo siku hizi za weekend kuanzia Jumaa, Jumamosi, Jumapili tumekuwa kidogo busy kidogo na mambo ya hapa na pale, lakini jamani tuko pamoja. Wana Together jana niliona wanalalamika sana kwamba bwana siku hizi vipi bwana design kama tunawaangusha hivi, wanatukubali sisi ni maupdate na nini, lakini design kama tunawaangusha, lakini si kweli, bali tu ni mishemishe za hapa na pale. Kuanzia Jumaa, Jumamosi, Jumapili kidogo tulikuwa na misha ambazo zilitubana sana kwa sababu ilikuwa ni weekend. Lakini kuanzia kesho tuna promise kwamba itakuwa ni mwendo wa mpela mpela. Na sasa hivi tunataka tuwagusie kidogo story mbili tatu ambazo zinaendelea huko. Tuanze na Tanasha.
Tanasha Donna Oketch.
Tanasha Donna Oketch. Hivi Tanasha bwana anazidi kuwa mzungu bwana.
Yeah, sasa hivi mapozi yake, muonekano wake, mdada mmoja wa Mambele. Unajua huyu hapa hatuwezi kusema kwamba ni Mtanzania. Mwafrika, yani Mwafrika kwa sababu huyu hapa babake Mtaliano. Unaona, kwa maana yake huyu hapa sio Mwafrika. Umeona? Kwa hiyo sisi
Kwa Kenya nani Tanasha?
Tanasha sio babake, kwa mamake ni Mkenya.
Mamake.
Mamake Mjaluo, lakini babake ni Mtaliano.
ni Mjaluo.
Maana yake huyu hapa bara la Afrika tunamlazimisha. Ndio maana hata
Hivi na mtu aga anafuata kwa baba?
Anafuata kwa baba, yani ule kwa mama ni kidogo na kwa Cheki.
So hata wazungu wale aga wazungu wa mjomba wa nani wale aga watambuliki kabisa.
Obama tunamtambua ni Mkenya kwa sababu babake ni Mkenya.
Okay.
Unaona?
Okay.
Mamake ndo mzungu. Kwa hiyo tunatambua kabisa Obama.
Kwa hiyo right, kama Obama angekuwa mamake ndo Mkenya
alafu babake ni mzungu, au Marekani asingekubali kusikia kwamba wanasema kwamba ni Mkenya. Kwa maana yake sasa wangesema mchana, lakini huyu hapa Tanasha complete kabisa, japokuwa yeye ana proud sana, anasema mimi nyumbani ni Kenya, si vitu kama vile, lakini babake maana yake
Labda yeye ameamua kufuata upande wa mama.
wa mamake, Yeah. Kwa sababu hata kama tukisema kwamba ndugu zake wale upande wa babake wengi wako Ulaya. Kwa hiyo hapa mtoto ni wa Ulaya. Ila upande wa mamake ndio wako hapo wakina Nili, wakina Lucy Odhiambo, kina nani na Kinyi, Otieno, wako kule wale Odilo wote wale Onyango, Mabelo, yani wote wako pale Kenya wanakula burudani.
Wakina Odilo. Otienado.
Unachia onade Mabelo. Yani manake ni vitu mambo mazuri.
Bwana, Tanasha naona bwana anazidi kuwa white bwana.
Yeah.
Hata kama ana edit lakini anakumbuka kuweka vitu vya msingi. Unajua juzi kati bwana nilikuwa naona watu wanamtania Bitoke ka edit mpaka kitovu hakipo.
Hakipo. Mtu anaedit Kwamba kuna hata jana tuliona mtu mwingine anamtania Zari kwamba Zari ka edit mpaka pua inataka kupotea.
Lakini Tanasha kinaonekana bwana.
Kwa hiyo maana yake hizi inakuwa Too much, zinapitiza kwenda kwenye 4 much.
editing inakuwa ni too much.
Kwa hiyo inakuwa ni hatari sana. Kwa bana sasa hivi unaona mtoto anazidi kubadilika, mrembo anazidi kuwa mzuri.
Kwamba too much inabadilika kwa
kwenda kwenye 4 much. Kutoka kwenye 2. Inakuwa ni hatari sana.
Inakuwa ni balaa. So Tanasha bwana akaweza kupost hiyo picha kwenye account yake ya Instagram na kusema kwamba sasa hivi ni muda wa kuachia Dragon out, Dragon out.
Okay.
Dragon manake ni Dragon ni mnyama, Kwa Kiswahili nini?
sio lile mnyama lile ambalo linawaka moto. Dragon itakuwa ni lile, yani sita dragon kwa Kiswahili.
Lakini wana together tukisema tu dragon nadhani wanatuelewa.
Wanaelewa. Dragon najua mimi ni mnyama fulani mpaka anatoa moto, si nafanyeje?
Ni mnyama, hatari sana.
Hao ni hatari sana.
So anasema kwamba I'm about to let the dragon out.
Okay.
Unaona, alafu akasema ye dada.
Ya da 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 da.
Ye da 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 da.
Da.
Alafu akasema yani maana yake hapo kwa Kiswahili ni kwamba kwa tafasiri haraka haraka ni kwamba sasa hivi ni wakati sahihi wa Tanasha Donna Oketch kuachia ngoma nyingine.
Kwa maana yake ana kitu kingine kipya.
Ana kitu kingine kipya.
Se mwana kuja kwa speed. Ile of course itakuwa afanye hivyo kwa sababu kama ile mara ya kwanza aliweza kuahidi kwamba anaenda kuachia mkishafikisha 1 milioni kwenye sawa, kaachia kitu kingine. Na hapa imekamilika na masoti imeshafikisha 1 milioni sasa hivi na karibia na 100,000. Kwa maana yake ishafikisha karibia na 100,000. Yaani na 100,000 inaonekana na point. Kwa maana yake sasa hivi kama kiachia kitu kingine inakuwa fresh.
Inakuwa fresh.
Inakuwa ni poa sana. Maana yake muziki unakuwa ni burudani juu ya burudani, jino juu ya jino. Yeah.
Nyoka kwa kisigino.
Kabisa.
Ukimwaga mboga
Mtu anabeba wali.
Mambo ya ugali?
Ugali siku hizi watu hawali. Utaukuta kama ulivyo hata umwagu. Ni hatari sana.
Sasa naona bwana, watu ni wengi ambao wamekuja kudondosha comment. Huyu hapa anasema kwamba Jamaica inakuja na kataa.
Mrembo amekaa kama vile mtoto wa Jamaica.
Mtoto wa Jamaica.
Inakuja lakini nakataa. Inakuja.
Na Jamaica kuna mtu ambaye anatoa naye ngoma.
Haya, alisema kwamba kuna mtu anataka kufanya collab kutoka Jamaica, lakini hatujajua mpaka sasa hivi ni nani. Labda ni kina Morgan Heritage, labda ni kina nani, kwa sababu ambao tunafahamu Majamaika mastaa ndo kama hao. Kuna wapo wengi, lakini ni wengi of course.
Okay. Hivi nani huyu Tanasha alisema hizi collab zote zinatoka mwaka huu.
Yeah, hizi collab Hata moja.
Na hadi sasa hivi haijatoka collab hata moja.
Kwa sababu anaweza kuwa ameahidi, ametoa Amesurprise, akatoa na masauti.
Tanasha ana kazi.
Kuna ambayo kwa ameshaahidi kabisa ilikuwa ni ya Nandy. Unaona?
Na yeye.
Na yeye haijatoka.
Akasema kuna yake pamoja na yule Shenseea nani yani?
Shenseea, si Shenseea.
Shenseea.
Yule yupo Marekani. Lakini haijatoka. Tuna alijuzi tunaona jana, ilikuwa ni jana alipost kipande cha Shenseea, ametoa video Akasema coming soon.
Ametoa ngoma nyingine.
Mimi nikajua labda ndo yeye na labda naye atakuwa amehusika mle, lakini hakuna. Bado naye atakuwa na kazi na watu hawataki kumprove kama blaza yetu Hamo alikuwa kipindi cha nyuma anatuahidi kwamba, kwa sababu Harmonize ashatuahidi kwamba mwezi wa 7 ule, ilikuwa ni mwezi Agosti, atatangaza wasanii watatu, lakini hakutangaza. Bahati nzuri kama tokea moja ambayo alikuwa ni yule Skeris.
Skeris.
Lakini wale wengine hatujaona mpaka kesho.
Kweli.
Umeona, na mwezi umekata leo, unaenda kukata unaingia mwezi wa 9. Kwa hiyo Harmonize na mambo. Kwa hiyo Tanasha hataki kumweka kule kwenye ile kundi kwa sababu bado tunampa muda, tunaenda kumpa maji.
Lakini siku tukija konkurudi.
Tukianza sema sasa Tanasha au tuwaahidi. Sisi tunatunza kumbukumbu.
Na kila siku tunawakumbusha na together.
Ngoma na Nandy. Yeah, tuahidi ngoma na Nandy, kwa tuahidi tutakuwa na msanii kutoka Nigeria, kutoka msanii kutoka Jamaica, si Uingereza, si Marekani.
Jamaica,
Sasa tunataka wasanii. Ila muda bado upo, si bado miezi mitatu tunaenda kumaliza mwaka.
Sasa miezi mitatu atatoa hizo ngoma kama sijui 5 hivi.
Sijaelewa. Lakini na atuahidi 21 anaweza akawa na record label. Unajua siku zinaenda.
Alafu 21 hiyo hiyo ana album.
Bado miezi mitatu.
Na album tena.
Na album. Sasa unajua, siku zinaenda bana kwa speed. Bado siku 90 sasa hivi.
Afungue record label, afungue record label Tanasha.
Da, labda mwezi wa 10 kule mwakani, hatujui kwa sababu 21.
Lakini yote ni mwakani.
Unajua mtu sasa alipokuwa anasema 21 nitafanya kitu fulani, kumbe ni kesho kutwa tu. Siku zinaenda kwa speed sana ise. Sana. Yaani siku hizi miaka imeshakuwa vile wiki. Zamani kidogo mwaka ulikuwa unakaa kabisa mpaka mnateseka, yani nzie mnaenda shuleni mnapiga viboko, yani siku kwanza shuleni mkimaliza ile siku moja ile.
Aga ni ndefu balaa.
Kama vile, yani, ise, yani kama mko jeshini. Lakini ndio hivyo, siku hizi siku tunagusa tu masaa, si kwa sababu ya changamoto za shida hizi, hela mtu anatafuta, unadaiwa kodi ya nyumba, hujakaa vizuri, luku imekata, si nini, mtoto anataka maandazi asubuhi afu una hela. Yaani siku nyingine, bwana nikatembee kwanza, tarudi baadaye nyumbani, afu nakuta mtoto anakusubiri pale pale. Ndio unaenda kwa spidi sana.
Kweli, yani asili muda wa Tanzania umesetiwa kwamba ongeze spidi.
Sana. Yaani sasa hivi ukiamka tu, ikishafika yani jua ukikuta imeshawaka.
Lakini kila kitu ni kile kile.
Ya, Yale, majukumu ya wewe jinsi unavyoishi ndio yanakufanya wewe uishi kwa
Sekunde zinaenda vile vile. Kwa watoto wadogo wanaona siku ni ndefu.
Ndefu sana, alafu yani wenyewe
Lakini pia ukiona shida unaona siku ndefu.
Ukiwa na shida kwamba hata labda kesho unasubiri kitu fulani, unaona siku haiendi. Lakini ndio hivyo, kama ukiwa kawaida kina Tanasha na vitu hivi magoma kutoa albamu na kina nani Alafu siku zinazidi kwenda, yeye ndo anasema hivi leo mwezi wa 9 bado siku 90 nime aise, mwaka unaenda kuisha, ndio hivyo.
Tunasubiria. Anachanganyikiwa. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.